Bishop wetu ambaye amekuwa bishop leo, my brother Ben, Archbishop Harrison Ng'ang Wang'ombe ambaye ni Archbishop wetu wa IPCA, na mabishop wale wote wako, wachungaji wote, waheshimiwa, God is good and all the time. Tusalimiane tu kwa hewa, Mwathani agocwo. Kwa wale ambaye wananionanga kwa mbali, niye Waititu, mimi ndio baba yao. Nimetoka kwa pahali ya wajumbe kwa sababu kiti ya mjumbe ndio nilikaa sana. Nilikuwa mjumbe wa Embakasi, nikakuwa mjumbe wa Kabete. Hii ya governor ililetewa ugonjwa siku ile tulianza kuiba hapa Ruto Ruto, ndio kwa maana nilitolewa kwa kiti ya governor, lakini nikatosheka vile mtu anatoshekanga, na mimi niko na amani, ninaendelea huko Nairobi na wananchi wengi. Na sisi Bwana Deputy President tunaangalia tukiwa huko kwa street, na watu wa street wanasema hivi ya kwamba hiyo mwito wako ya one man one vote one shilling, hapo ndio sisi watu wa Mount Kenya tumesimamia, kwa sababu tunajua shida ya watu wa Mount Kenya inaanza hapo. Kitu ingine Bwana Deputy President, sisi wewe ndio mkubwa wetu saa hii, na sisi hatutaki kuona ukiwa mistreated ama disrespected. Sisi tunataka upewe heshima, kwa sababu heshima yako inaoneshana heshima ya Mount Kenya region. Ile kitu tunasema kwa sababu tunajua wale tunapigana nao, tunashindana nao, sio watu wachache. Wengine wao ni wajanja, wengine wao hata ukora wako naye ndani yao. Sisi tunataka kwanza tuungane kama one mountain, na sisi tunataka tukienda 2027, mwito wa watu wa street, mimi nikiwa kwa street ni kitu moja. Sisi tukuwe na candidate mmoja wa kiti ya president ambaye atanegotiate na wale wengine kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sisi tu hapana taka kuenda vile tulienda last time. Tukishikana na mtu lazima kuwe maandishi, tutapata hii na tutapata hii na tutapata hii. Maneno ya kubahatisha tena hatutaki. Point number 2, mimi nikiwa Nairobi tumesikia aibu kubwa sana kuona watu wetu wamebomolewa manyumba. Watu wengi sana wa Kikuyu, watu wa Mount Kenya wamebomolewa manyumba yao ambayo wameishi muda mrefu sana huko Nairobi. Sisi tunahuzunika sana na watu wengi, sisi 100% tume lose confidence na hii serikali. Sisi tuna regret kuchagua Mheshimiwa William Ruto kama president wetu, kwa sababu yale manyumba ambayo watu wamekuwa nazo for 40, 30 years ambayo wako na title, wamekaa pale, wameng'olewa kwa manyumba yao. Watu wengi sana hawana pahali ya kuenda. Na sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Kenyatta aliwawacha pale, Moi aliwawacha pale, Mheshimiwa Kibaki aliwawacha pale, Bwana Uhuru aliwawacha pale. Nini hii imeonekana na hii serikali ambayo imekuja kung'oa watu wetu? Na tumesema hivi, 2027 watu wa Nairobi, sisi na shindagwa na kura ambaye haijazidi 50,000. Tunataka sisi pale Nairobi governor wa kwanza awe ni Mkikuyu, awe ni nani, awe ni nani, lakini awe mtu wa Mount Kenya region. Tumepigia wengine kura, sisi ndio tulichagua Sonko, watu wa Mount Kenya. Juzi tulikuwa pale, mimi nikiongoza kwa UDA, tukachagua Sakaja. Saa hii amekukosea heshima wewe, na sisi ametukosea heshima kama Mount Kenya region. Aling'oa watu wetu wote kazini. Tunataka wakati ya 2027 hiyo communities wale wengine waturudishie shukurani. Ona ithuĩ tũcokerio ngatho o ũrĩa twacokeirie Ruto, na ithuĩ Nairobi tũcokerio ngatho na gĩtĩ kĩa gavana. Koguo andũ a mwena ũyũ, inyuĩ mũngĩũka kũhũra kura kũrĩa, mũmenyage gĩtĩ kĩa Nairobi kĩ bata mũno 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 harĩ andũ a kĩrĩma, na koguo nĩ ndamwĩra tafadhali hĩndĩ ĩyo yakinya mũgoka tuwe kura gũkũ Nairobi nigetha tu protect Nairobi.
Onogo tonie mundu uria ugacagurwo akorwo ni Mugikuyu witu, mundu wa Mount Kenya region. Mwathani amũrathime mũno nĩ gũtĩĩa Kĩengei is my friend, na inyuothe mũikare na thayũ. Na we Gachagua ndũkagũagũe o ũguo ũrũgamĩte, nĩwona andũ othe marauga ũrũgame o ũguo na me thutha waku. Koguo ithuĩ nĩ twĩre Ruto, tondũ ndũnacũcokeria asanti ĩrĩa twagũcokeirie tũkĩhũrwo tani ngĩrutwo kinya obici ya gavana nĩ ũndũ waku, nawe ũmenye nĩ tũkugĩire kwa heri 2027 kura citũ ndũgaciona rĩngĩ, hiyo tumekataa. Mwathani amũrathime.